Hakika kabisa sisi ni furaha ya jamii, ile kiu kubwa ya washikaji zangu kibao ambao tulikuwepo maeneo fulani hivi tunapiga piga kiskuli na nini, kwamba bwana mtafute brother, mtafute brother. E bwana, leo bwana brother nimempata, lakini ilikupo sio harakati ya kirahisi kiivo kumpata brother. Nadhani wachache wenyewe mtajua harakati gani ambazo nimezifanya mpaka muda huu hapa huu brother nimefanikiwa kumpata. Si mwingine kabisa ni Joslin. Katika historia ya maisha yangu brother huyu ana mchango wake fulani, kwa sababu washikaji zangu wengi wananijua mimi mwenyewe nilipitia katika harakati za kuchana na nini, lakini moja ya mtu ambaye alijitahidi kunipiga brush kidogo ni brother huyu, na alinifanya nijue kabisa mziki manake ni nini, na hii leo na make historia naijenga kabisa, kwa sababu nisingeweza kuifanya kazi hii mpaka kumalizika bila kufanya interview yoyote na brother wangu huyu hapa. Nipo na Joslin hapa, kwa namna moja ama nyingine tunaenda kujua vitu viwili vitatu, lakini sio vile ambavyo wengi sana mmevizoea kuvisikia kutoka kwake yeye, ambapo interview mbalimbali ambazo amezifanya dakika chache tu tunakwenda kujua vitu gani ambavyo Joslin anavyo toka kipindi kile, maswali mawili matatu na vitu vingine vya nyongeza zaidi. Brother, heshima yako.
Yeah, shwari kabisa. Inakuwaje?
Salama. Kwa faida ya watazamaji ambao wananisikia bro, kiukweli mimi ni mmoja ambaye nilipita katika mikono yako.
Yeah, haina noma, jambo zuri hilo au?
Kwanza hilo swala unakubaliana nalo?
Nakubaliana nalo, na wewe si umelipitisha.
Nimelipitisha, lakini moja kitu ambacho inasikitika, kuna kolabo moja ambayo ilibidi unigee, alafu uliniambia kwa bwana hii utakaa na ndugu yako Samueli, lakini haikufanikiwa.
Ah, ile nafikiri wewe mwenyewe ukuwa tayari. Si unajua na sisi tulivyokuwa spidi mwanangu, majina yetu yalivyoshika kwa ghafla na nini, alafu spidi yako ilikuwa ndogo, kwa hiyo ilikuwa mambo ndio yalivyokuwa brother. Kwa hiyo usinune, usiwaze.
Kipindi kile tunataka kolabo, wewe ndio upo kwenye njia vibaya mno.
Yeah man, yeah man. Si unakumbuka?
For sure. Bwana brother, mimi kuna maswali fulani ambayo nilikuwa napenda kukuuliza na nipate majibu, kwa sababu wengi ambao wanakujua ambao tulikuwa wote pamoja katika kipindi hicho, wengi sana walikuwa wanataka kujua vitu hivyo. Moja ya kitu ambacho Joslin upendi, kuna vitu kuviweka bayana mbele ya public haujaviweka bayana mpaka kipindi hiki cha sasa hivi. Wadau wengi ambao wanakujua wewe toka kitambo, kuna baadhi ya ngoma wengi tunaijua ngoma ya Perfume, tunaijua ngoma ya Vita vya Kiroho, lakini ni kuna ngoma ambazo sisi wenyewe tulikuwa tuna kipindi hicho tunazisikia tukawa tuna expect kwamba hizi ngoma ndo zinaweza zikaja kutoboa zikawa kali vibaya mno kuliko hizi ambazo watu wamezitegemea ambazo wao wanaziona kali. Kwa mfano Perfume na Vita vya Kiroho hatukuzisikia mpaka leo. Mfano tu kuna ngoma ilikuwa inaitwa Candlelight. Tuanzie hapo kwanza.
Yani ile Candlelight, sio Candlelight, nyimbo nyingi kama unavyosema, lakini si unajua mambo yanakwenda na upepo pia. Unakuwa unaangalia kwamba kipindi hichi muda huu niachie nyimbo gani, niachie kazi kwa staili ipi. Nafikiri hiyo pia inakuwa inachangia, ndio maana zile nyimbo ambazo ulikuwa unazitambua kwa kipindi kile ambazo zingeweza kufanya vizuri zitoke, zikawa zijatoka, kwa sababu nafikiri muda ulibadilika, kwa hiyo hata ideas zinabadilika, nini creativity, kwa hiyo unajaribu kuja na kitu kizuri kwa ajili ya muda huo husika.
Speaking of washikaji ambao tulishawahi kuzisikia zile ngoma, tunaamini kwamba zile ngoma huenda hata kwa kipindi hiki zingetoka zingefanya vizuri, kwa sababu tunajua kabisa muundo wa zile ngoma zilizofanyika mpaka sasa hivi hakuna ngoma aina kama zile ambazo zimeshatoka.
Yeah, sio tu huenda brother, yani kiukweli package ni ya kufa mtu, yani zikiachiwa hata leo ni nyimbo kali sana, huo ndo ukweli. Kwa hiyo hivyo vitu vinakuja, vitu huwezi kufanya vitu kwa mpigo brother.
Kwa nini tusifanye hivyo sasa?
Unajua mambo ni mengi sana, hii dunia rafiki yangu ina changamoto nyingi sana. Sisi binadamu pia tunapanga, Mungu anapanga, tunapanga, hata wewe unapanga, unajua maadui zetu wanapanga. Tuna changamoto kubwa, potelea mbali, lakini zinatufunza, ndo zinatupa, zinatutia nguvu. Kwa hiyo si mchezo, kazi ni nzuri, creativity yangu sio ya kitoto my brother. Kwa hiyo nikiachia kazi zangu zitafanya vizuri. Nafikiri kitu kikubwa sasa hivi mimi nilicho nacho, unajua tena kizuri hakikosi kasoro. Yaani inabidi tu mimi nijipange tu, nijipange vizuri kwamba kimziki kazi zangu nitaziachia vipi ili ziweze kunifaidisha kiukubwa, kiupana zaidi, kwa sababu nimekuja kugundua kazi zangu zinaishi milele, zina everlasting. Kazi zangu ni Quality yake yani ya kibabe bro. Yeah, huo ndo ukweli.
Kuna swali kubwa ambalo mimi kipindi ambacho na promise kwamba brother nitamtafuta niongee naye, kuna watu walikuwa wananiambia, lakini sidhani kama na wewe utakupo tayari kuliongelea kwa sababu interview nyingi umefanya, sijawahi kuona ukiongea hilo swala, na hata katika social media zako sikuwahi kuliona kuongea hilo swala. Kuna baadhi ya wasanii walishatoka na ngoma kali sana ambazo zilifanya vizuri sana, ambazo watu waliokuwa wanakujua wewe na wanajua kabisa hizi kazi ni za mtu fulani.
Yeah, hiyo pia inawezekana.
Haukuwahi kuiongelea sehemu yoyote.
Haisaidii my brother, kwa nini unafikiri ndo kiki au nini? Yani unajua haisaidii. Kuna baadhi ya wasanii pia ambao ni washikaji zangu mimi, nimewapa nyimbo zangu, wamefanya, wametoka kwa ajili ya nyimbo zangu, umeona bwana, kwa ajili ya idea zangu. Kwa hiyo sio jambo ambalo ni la kujivunia au la kujiona kwamba mimi ndo babu kubwa au nini, hapana. Yani ndio kazi zilivyo. Kwa hiyo ni jambo la kawaida tu. Alafu mimi kwa upande wangu pia sioni kwamba kuiongelea au kuwataja au na kuongelea au na kusema hey, ile kazi yangu sijui nilifanya mimi kwamba labda itaniongezea kitu au itanipunguzia kitu, hainisaidii kwa sababu as long as nimeshafanya inatosha. Inachonifurahisha ni kuona ule upande wa pili unaenda vizuri, yani kile kitu kimeweza kufika ile target ambayo tumekusudia.
Yaani kitu ambacho washikaji wengi ilikuwa Rose na wauma kwamba zile kazi zinatoka lakini wao hawatoi ile appreciate kwamba bwana mtu fulani inabidi tumuheshimu kwa namna moja ama nyingine kwa sababu yeye ndo kafanya tufike hapa.
Hayo mambo yatakuja, hayo mambo yatakuja. Unajua tena mwanangu, kama nilivyokuambia, yani unajua sisi tunaishi katika dunia ya changamoto kubwa sana. Tunatafutana, tunakimbiza kutafuta pesa, maisha yetu yenyewe njaa njaa, style nini, ili mradi tuje kukaa vizuri, tuje kuishi maisha mazuri. Kwa hiyo na changamoto ni nyingi, unakuta mtu kuanza kukupa tu sifa wewe wakati hajatengeneza maisha yake inakuwa ni ngumu pia. Mara nyingi mi nafikiri watu ambao wanakuwa wameshamalizaga maisha au washamaliza ndo wanaweza wakakupa appreciation, wanaweza wakakuongelea vizuri kwa watu au nini. Kwa hiyo hizo ni competition fulani tu ambazo zipo ndani ya nafsi za watu binafsi. Yeah, lakini ni jambo zuri kufanya appreciation, kutoa appreciation kwa watu ambao wamejaribu labda kukuweka pale au kukupa njia moja au nyingine, ni jambo zuri. Yeah, kwa hiyo sio kama ni big deal sana kwa watu kwamba kuni appreciate mimi kwa nilichokifanya au nini. Hapana, hiyo iko ndani ya mioyo yao. Kama wanaona hilo swala liko ndani ya uwezo wao ni jambo zuri, kama wanaona sio issue pia sawa tu, si unajua.
Na siku hizi imekuwa beef kubwa sana kwa Joslin, kwa wale wasanii, msanii yoyote wa kibongo ambaye kwenye show anatumia ngoma yake kuimba.
Yani sijakupata vizuri.
Yaani unamkuta msanii anaimba ngoma yako kwenye show yake, alafu hamna chochote ambacho kinaendelea, na kwa beef kubwa sana.
Yeah. Hiyo haipendezi pia, si unajua huo ndo ukweli. Kama wewe ni msanii una ndani stage ukaimba nyimbo ya msanii mwenzako wakati wewe una nyimbo zako hit, ina maana uamini kazi zako au kwa hiyo una maana unaudhihirisha kwa jamii kwamba sidhani kama hiyo ni appreciation. Sasa lazima uangalie kwa jicho la pili hapo kwa undani, unajua eh? Yani kufanya performance nyimbo ya msanii mwingine stage, hiyo sio appreciation brother. Hapo una make money mwanangu, yani afu watu wanapenda hiyo ngoma, kwa hiyo watu wanazidi kuifurahia na nini, na wewe unazidi kujitengenezea jina zuri, huyo msanii ambaye anaimba nyimbo ya mwenzake stage. Kwa hiyo hiyo sio appreciation. Appreciation zinajulikana my brother, unaweza tu ukasema hata pale stage kwamba hii ngoma naikubali sana, alafu kwa ikakatwa, labda ukapiga chorus tu mchezo umeisha, au ukapiga verse moja tu au mistari miwili tu katika verse ukasema kitu, inatosha, watu wataelewa, watu wame appreciate. Lakini sasa ukichunguza kiundani, kuna mbwembwe fulani unaweza ukagundua kwamba kuna watu wanafanya michezo, yani anakuja na hizo style like kama anaonyesha appreciation, kumbe anatumia ngoma yako kuteleza nayo, ushaelewa? Anatumia ngoma yako kupenya sehemu ambazo yeye anaona pagumu kupenya, papenyeki, anaona hapa nikitumia ngoma ya Joslin yani na penya, si umeelewa? Kwa hiyo hicho nacho kipaji kwa wasanii wengine cha ziada, kwa sababu wanaweza kugundua, kujua kwamba watumie namna gani kuweza kujiongeza na kufika pale wanapopakusudia.